Ah, mimi nashangaa unji, naona nazunguka mpaka miguu itakangia tumboni la sina nilichokipata.
Unacho nachokipata? Ah, kwa huku utakipata inshallah kwa uwezo wake Mungu.
Mbali.
Ah, si mbali. Sasa ona mimi sitaki nifike, nitakupa maelekezo. Unaona ule mwembe ule? Unafuata one way ule, utakuta nyumba ndo hapo hapo. Usije ukapinda popote. Kwenye ule mwembe ule utakuta nyumba ndo hapo hapo.
Haya. Kama ni hivyo haya. Kwa hiyo wewe warudi.
Ah, mimi narudi. Narudi nyumbani mimi.
Usijenigea.
Ah, sikugei. Wewe fuata maelekezo nilokupa.
Ifuate mwembe tu ule.
Mwembe ule, unaona mwembe ule?
Aha.
Pana mnazi pale.
Ishafika pale kwenye mwembe, nyumba pale pale.
Utakuta nyumba. Utakuta nyumba pale.
Hai pale pale.
Pale pale.
Ah, basi hamna tatizo, asante.
Kwa hiyo tutakuja kuonana baadaye.
Haya. Hiyo ndo nyumba yangu Kakedula.
Hiyo.
Haya.
Haya, kwa hiyo baadaye tuonane.
Ngoja kwanza na wewe unani vile, maana akija kinuza Kakedula kumletwa nani?
Ah, utamuuliza Bwana Kichomi ndo alonileta.
Kichomi. Haya, asante. Ah, ya sawa karimu.
Haya.
Haya, asante.
Haya, kwa hiyo baadaye.
Kichomi kunchoma nini kwani?
Ah, hilo ni jina lo maarufu tu mtaani hilo.
Wanuka.
Ah, sinuki. Unajua nilikuwa napiga piga mazoezi, kuna kitu kilikuwa kinanichoma hapo ndani ndo watu wakanibamiza jina hilo.
Ah, basi uliponiambia kichomi nafikiri labda kunchoma kitu.
Ah ah.
Alafu unaambia maarufu.
Haya ni maarufu tu. Vijana ninipa jina hilo.
Haya, asante.
Kwa hiyo baadaye tuonana.
Haya, la hilo jina mie. Ati kichomi. Akanchoma nini jamaa? Kitu alichokichoma. Maana najua mimi kuchoma nyama, samaki. Kule kwetu kachoma mpaka kai. La huyu nakwambia kichomi kichomi jina le. Kaniambia mfuate mwembe. Ah. Mpaka nishakuwa na kwa mwanja. Sasa oh, mwembe. Oh! Huu ndo mwembe alonambia nini? Mbona si hiyo ni nyumba hapa? Oh, wenyewe. Ka. Yule jamaa kanigea. Oh! Kanambia mfuate mwembe huu. Shofuata. Mbona hiyo nyumba si hiyo ni hapa? Ah. Nono Kakedula mimi na tutashindwana, mimi nitarudi. Kwa safari hii ya kuzunguka hivi. Maana mwembe ni huu. Kaniambia yule bwana mkubwa Kichomi, nikifika hapa nitaiona nyumba. Lakini mimi na matawi ya mwembe na ilo sina, sioni nyumba hapa. Sasa nakosea mwembe ama nakosea nini? Au yule kankusudia nihangaisha tu hapa jui. Ah, jamaa binadamu si wema. Yule mtu sura ni nzuri la roho mbaya. Sioni sababu mie. Kanambia fuata ule mwembe, ukifika utaona nyumba. Mwembe shofuata ndo huu. Mwembe alionionyesha kwa kidole che huu hapa, huu ni huu. Ila sasa naona mimi nishazunguruka mpaka nishachoka, sijaona nyumba hapa chini ila kule juu. Sasa jamaa, nyumba hii kankusudia vipi huyu mie? Yote akaja atakao nani naye. Amianiagiza kuja huku ila safari yenyewe mwenyewe hakujui. Sasa mimi watu wengine sifahamiani nao.
Ah, Faza Kibacha.
Kama nyumba hapa mengeiona. Ah,
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana.
Naona leo umekuja kutembea nyumbani.
Ah, baba sikuja tembea.
Twenzetu basi nyumbani.
Twenzetu eh. Sasa mimi na mtu naona kanambia kuna mtu mmoja naonana naye huko ndo alikuja nichukua huko njiani huko.
Twenzetu. Eh.
Wajua mimi nenda kwa Kakedula. Kanambia fuata huu mwembe. Utaona nyumba hapo.
Mimi haufuata. Anafika hapa umwembe na uzunguka na kila kizunguka na za majuu kule sioni nyumba. Tena sioni kama baki ya nyumba, usema ngala ile nyumba inaanguka. Sasa maana nini?
Yaani weye unyoshe hii hapa mbele hapo ndo kuna nyumba kwa mna ufate huu mwembe moja kwa moja ndo kuna hizo nyumba.
Sasa mimi angenifahamisha vizuri hata anaambia mfuate mwembe, nimeshafuata mwembe huu na sioni na sina juzi hii nyumba sasa alionielekeza hii imvunjika. Maana ngange ilikuwa imvunjika haona ilo dongo chini nikajua.
Ndo iko mbele hapo.
Nanye kwa sema mambo yenu bwana nanye. Habari za siku nyingi.
Nzuri sijui tu.
Alhamdulillah.
Uko ulipotoka kwema huko.
Naona nakwambia kijani naiva kwa mvua.
Aha.
Neema hiyo.
Ndo neema hiyo kwa Mwenyezi Mungu.
Ela walima.
Kulipa tena.
Pige jembe.
Ah.
Mie kesho tukijaliwa kwa vyovyote kwa uwezo wa Mungu, mimi nitakuwa sharudi hapo. Maana naona hii kazi ishanishinda, kama ni ugomvi nami na uendelee tu.
Una habari kuwa Mariam Saidi kajifungua? Ehe, kajifungua sasa hivi.
Mariam Saidi kajifungua?
Ehe, tena wa kike.
Haikuwa kamfungwa?
Kamfungua vipi? Nakwambia Mariam Saidi kajifungua. Sasa hivi mambo
Wanaambia kajifungua, ekuwa kamfungwa.
Nakwambia vipi? Mariam Saidi sasa hivi kajifungua.
Jamani, nani alomfunga alafu kakashindwa mfungua na kamfungua kwa kesi gani? Na wewe unaona kama atakanidanganya. Maana mie juzi naondoka hapo, Mariam Saidi yupo hapo achanga kuni atakapika. Juzi jana ndo leo. Leo anaambia kanjifungua. Hakamfungua saa ngapi? Na wewe alomfunga kwani mpaka maskini ya Mungu ashindwe kumfungua mpaka ajifungue mwenyewe?
Kwani ulikuwa huna habari kwamba Mariam Saidi ni mjamzito?
Kwa njia nzito.
Mjamzito na sasa hivi ndo kajifungua ati.
Uzito kana upata lini? Maana hiyo juzi asubuhi yake epita mtu hapo na mizani wakapima yeye na mtoto ngo atumu. Yeye akana kilo 50, yule mtoto ngo atumu akana kilo 60. Haya usiku huo mmoja asubuhi ndio akashakuwa nzito kiasi hicho kwamba naambieni njia nzito, ana uzito gani?
Ila unanifahamu ninachokwambia lakini au unasema?
Hebu bwana usinitafiri akili mimi.
Alikuwa mjamzito na maana huamini?
Mimi sikuamini ujauzito huo, ujauzito upi huo, ujauzito huo naambia mtu mmoja usiku mmoja mpaka asubuhi aongezeke kilo.
Naona wewe huelewi, achana na hiyo mada.
Tuzungumze mengine.
Kwa sababu naona hii mada hujanifahamu tu.
Sitaki tuzungumze mengine, usiniambie kwamba sijakufahamu. Nimeshakufahamu isipokuwa wewe tu wanilazimisha jambo la uongo nilikubali. Mwanzo wana nizungumzishapo? Ngojia wanizungumzisha jana kunaniambia mwanzo kunaniambia kwamba kashajifungua. Wewe kwa kanidanganya kwamba kamfungwa.
Sasa hivi basi naona utakuwa maneno.
Ulipona
Basi baadaye.
Sasa Kichomi, mie tangu lengo la safari yangu mie kutoka kwa nilikotoka haja hapa.
Naam. Ehe. Ehe.
Kilichonitoa huku hasa ni bugza ya ami yangu.
Ehe.
Sina raha.
Yaani huna raha kivipi?
Sinywi maji.
Ehe, kitumbwire
Silali mchana usiku jioni.
kivipi?
Ehe. Bwana kanambia vipi?
Naam.
Nije huku nitafute maisha.
Uje tafute maisha kivipi?
Ehe. Sasa mie nikaona hii bugza nitaiondosha vipi ili niwe huru.
Naam.
Sasa hasema jana juzi ile hasema vipi? Bora nikate pua niunge wajihi. Sasa mie ndaka unisaidie.
Ehe, kusaidia kivipi?
Ami kanambia nje nitafute maisha huku.
Uje tafute maisha huko.
Ehe. Sasa
Naam.
walivyonisisitiza kila siku nenda kule katafute maisha ka pointi nije huku. Itakuwa maisha yao. Kwa hiyo kama yajua alipo mimi sitaki nikae sana huko. Nichukulie nimpeleke.
Maisha si kila mtu anatafuta kimpango wake.
Mimi ndo nashangaa kwa kuwa yeye ni ami tena kanjibwegeza bwegeza kule. Lazima nihangaishe mimi. Maana kumbe yeye mwenyewe ana uwezo kuja kwa tafuta akachukua mwenyewe na mwenyewe ndo atakuwa ajua alipoyaeka.
Sasa bwana Kibacha, nilivyofahamu mimi maisha anatafuta kila mtu kimpango wake. Kuna wengine maisha anatafuta Katari, bandarini, airport, Marekani. Ndo maisha yanapotafutwa.
Sasa Kwa hivyo alivyonitilia msisitizo, nije nitafutie maisha, nije nitafutie maisha.
Naam.
Ni yake itakuwa haya ni yake yeye. Umri wetu sie ni wa kutumwa ni watoto, sie tu wadogo. Kwa hiyo si mimi ndo kanambia je nitafute maisha. Kwa hiyo mimi najitoa muhanga je niatafute nimpeleke. Tatizo tu siyajui yalipo. Hapo tu nami hata naona nkorofi.
Allah.
Ela si nkorofi, nakuja kwa roho safi. Sasa msaada wangu kwako, wewe nenda ukanioneshe maisha ya mio haya hapa.
Na. Sasa.
Mie niachukue kama nkuyatia kwenye nkoba, kama nkujitwika, kama nkuyatia mfukoni, niachukue nimpeleke niondoka na hiza majua shachoka.
Sasa.
Na sasa hapo ndipo nilipoona mie kwamba si tatizo po. Kila mmoja na pale alipoyaeka. Sasa yeye kaiweka huku, shida ni kwamba kaiweka huku halafu hataki kuja. Ndio hapo kila akikaa katafute maisha, katafute maisha. Sasa hawa walokwenda Katari itakuwa yao wayeka Katari.
Na.
Mie kama nilikuwa hapo nilipokuwa mdogo ningekuwa na uwezo wa kumshauri, basi ningemwambia asiweke huku. Maana halafu ni usumbufu, angeweka kule kule tukako.
Sasa.
Mwenyewe kama ya kuchukua kala tukala, kama ya ku nini, alimradi ni hivyo.
Sasa bwana Kibacha, naona hichi kikao uloniweka, naona unanitia tafrani. Hapa nilipo na mambo yangu kibao, na njaa, nataka nende nyumbani nikale. Kwa hiyo kuja kuonana baadaye.
Kwa hiyo husina msaada wote kwako.
Allah.
Eh? Kichomi?
Allah.
Au mshirika moja na huyo Ami?
Allah. Allah.
Tena unisikia? Ile nishaiuza mie.
Hodi.
Ushaiuza.
Namuuzia Juma Janja.
Hodi, hodi.
Karibu.
Habari za vano?
Habari nzuri.
Kwema.
Kwema. Ha, mbona kumkuja hivyo kama ng'ombe mkali?
Nsikilizaga Kibacha.
Nakusikia.
Lawa huko mie vano sijana mambo mengi.
Hayo madole tushetiana madole ya macho.
Yuno nsikilizaga mie sikuti madole ya macho kwani kusikimenyo mgonjwa wa akili.
Haya.
Mwanangu kakosa mtihani wote sehemu ya methali. Yuno mwana ukasababisha mwanangu kafeli mtihani sehemu ya methali.
Kwanza huzungumzi na kiziwi.
Na kwambia jaje, tusije Kibacha tukachafuana, Kibacha tusichafuane.
Shusha sauti.
Na mvyo muuza maswali yote kachukua kwa yuno mwanao.
Aha.
Iyo methali yote kaikopi kwa yuno mwanao.
Mie.
Weye.
Ngoja mwanangu. Mwanao kanamfilisha mwanangu vipi?
Nsikilizaga, nkwambi mwana yuno kamfelishi mwanangu mengi no usinyuze.
Wajua wewe, mimi wanichanganya kitu kimoja. Mtihani ila mtu afanya wake. Sasa kama kumuuliza mwana wa jambo lilonkosesha, akakwambia ni huyu kakudanganya. Maana
Mie ulia halindanganya ulia kachoyo kweli nsikilizaga. Mie bwana maneno mengi sina yagomanga kidogo. Kusikivyo.
aha.
Kusiki kuvitambu.
Na vitambua.
Chamuza maswali huyo hapo. Akajibu yakafanana na mtihani kweli kamkosesha mwanangu.
Haya, niuliza.
Mimi mwanangu mimi namuamini.
Ngoja aga mtihani uwavo, siku namwamini mwanao.
Mwanangu mimi namuamini huyo mwanangu kichwa maji.
Mtihani vanu uwavo. Tuchakona. Adhabu ya kaburi.
Ikaburini.
Kunako navyo, kunako navyo.
Aka. Hambo na mwanangu kunjibu hivyo.
Adhabu ya kaburi ni kaburini. Haya, kama hujachimbiwa shimo mle ukazikwa ushakufa ukafukiwa mule, adhabu utaiona hapa.
Mijichoyo adhabu.
Mtume wi uno mwana hana. Ukiogopa mwana kulia.
Usimpige.
Nkwambi njo yano majibu anojibu hayo.
Sasa kankosea wapi mwana kwa muogopa kuogopa kulia, ukimpiga atalia.
Kumbe nyonyo timwa vichwa maji.
Kama hempiga wewe ngojea kwanza, ngojea kwanza.
Nkwambi huyo njo anaharibia mwanangu. Kwa sababu yano majibu njo yano kunako unonjo mtihani wa mwanangu hivyo. Unonjo mtihani wa mwanangu na majibu njo yayo anaoyalavya. Tende nkosesha mwanangu. Ngoja. Ngoja tu yamalize, si mwanao halitenda tuchakona. Jifya moja.
Halitoshi.
Kono. Kono hivyo.
Mwanangu naona mwanangu teo umesala jifya moja huijui.
Yuno kamfelishi mwanangu mie.
Sasa wewe kumuona wapi mtu kupikia jifya moja?
Nkwambi ni nyoti nywa mie nyote mwa mchwa maji.
Ehe. Jifya moja halitoshi. Mafia najua ya wahaya matatu, moja, mbili, tatu. Waweza yaeka hapa ukaivishia chungu. Haya, jifya moja chungu chakaa.
Mtume wendo nyumba ina
Sichapinduka.
Upumbavu muiva.
mabichwa matu.
Mwanangu hupiki.
Kono, kono vyo.
Jifya moja naona.
Alalae.
Kanchoka kukaa.
Mtume wi yuno mwana hana. Cha! Babu kusomesha koti huko mwana ucho kamfelishi mwanangu no sasa nasemaje aje vano kwazia vino sasa. Yuno mwana huko kwangu nsimone.
Habari ya kujileta kuwa mwanangu akajitenda ushoga ushoga sitaki.
Ngojea basi usimfanye huyo mwanao.
Kana mfelisha mwanangu huyo mwanao jichwa maji huyo.
Msikiza na mie wasema we.
Kesa yuno kakurisi weye muwa mabichwa maji nyumbani kwangu sije nkata msitari vano simone mtu. Mcharudi hamna vidole. Failure.
Kwambia makunduchi na kwambia kanichanganyia kimakunduchi yote kujataka wewe haya.
Mnafanya nini?
Mwangalie mtoto mkisirani huyu. We unaambia wewe kama mtihani kufaulu vizuri.
Mimi sifanya kitu.
Ndo maana ale mikarata.
Kanikopia yule, kanikopia mwenyewe.
Ngojea. Ndo maana ale mikaratasi ya mtihani hekuja nayo.
Subiri. Ba, subiri kwanza, hichi kidole nyosha huku kabla kunyosha mimi, angalia vingapi vingunyoshea. Vitatu hii. Subiri nikwambie.
Wafanya memba buyo wewe.
Kama mimi ninafeli, kunifelisha wewe. Kwa sababu yale yote kunifundisha wewe. Na mimi najibu hivyo hivyo. Na mwenzangu kanikopia haya.
Mwanangu na ule mwanae jichwa maji achana naye twende tu.
Lakini wewe ndio yake akati.